Kutokana na uvumi wa baadhi ya kauli zitolewazo na watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, hasa wakati huu wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona, kwamba baadhi ya mambo yanazuia kusambaa kwa virusi hivyo, Daily News Digital imefuatilia na kubaini yafuatayo. Wapo wanaosema kuwa kunywa maji kunaweza kukuepusha na maambukizi ya Corona. Ukweli ni kwamba kunywa maji hakukuzuii kupata Corona. Japokuwa ni muhimu kunywa maji kwa wingi wakati unapougua ugonjwa wowote unaosababishwa na virusi. Madai ya kuwa maji yanazuia virusi kutoka kwenye koo kwenda kwenye mapafu si kweli, kwani mifumo ya chakula na upumuaji inajitegemea. Virusi vya Corona huambukizwa kwa kupitia majimaji yaliyopo kwenye mfumo wa hewa wakati mtu anapopiga chafya, anapokohoa au anaposhika sehemu yenye majimaji hayo na kujishika uso. Virusi hivi huingia kupitia macho, pua au mdomo hadi kwenye mfumo wa upumuaji ambapo husababisha madhara. Hata kama maji yangesaidia, lakini virusi tayari vingekuwa vimeshaingia na kuleta madhara. Lakini wengine husema vikausha mikono vinazuia maambukizi ya Corona. Ukweli ni kwamba vikausha mikono havikukingi dhidi ya Corona. Ufafanuzi uliotolewa na Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO umeeleza kuwa hand dryers au vikausha mikono sio njia sahihi iliyothibitishwa kuwa inaweza kuua virusi visababishavyo ugonjwa huo wa COVID-19. WHO imesisitiza watu kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka au kutumia vitakasa mikono, yani hand sanitizer. Lakini pia nikujulishe kuwa pombe haizuii maambukizi ya Corona. Kumekuwa na dhana ya kwamba unywaji mwingi wa kilevi, yani alcohol, ni kinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona baada ya kushauriwa kutumia vitakasa mikono vyenye kilevi kwa asilimia zaidi ya 60. Hapana, unywaji wa pombe hausaidii kumkinga mtu na maambukizi na ni hatari, kwani unywaji wa kupita kiasi huchangia kushusha kinga na uimara wa mwili na kumfanya mtu kuathirika zaidi apatapo maambukizi. Zingatia hayo na endelea kufuata miongozo inayotolewa na wataalamu wa afya. Hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas.